Mtazamaji wa nPoint Kitaa, leo nimekuandalia historia kubwa ya kutisha na ya kusisimua. Naitwa George Shirati. Historia leo katika Kitaa imejikita kuangazia maajabu makubwa ya mti ambao una nyoka takriban wanne ambao wanabadilika rangi kila mara pamoja na nyuki wengi wa maajabu. Mti huu unapatikana eneo la Chimala, wilaya ya Mbarali, kata ya Chimala, kijiji cha Mwale, kitongoji cha Mwakadema. Historia hii itaenda kuelezea maajabu ya mti huo wenye nyoka takriban wanne wakubwa wanaobadilika kila rangi. Hii ni nPoint. Unaweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa na matangazo mbalimbali. Ambatana nami katika makala hii.
Baadaye zikapo. Sisi tulifika hapa tukazikuta hizo nyoka wanazishangaa. Tukabaki tunazishangaa. Kwa hiyo tumeenda nazo hivyo hivyo kuzishangaa kuzishangaa. Baadaye zikapotea.
Ni nyoka wangapi ambao mlikuwa mnawaona nyinyi?
Walikuwa wane. Kupotea kwake, kuna siku walikuja wazungu, waliingia saa 1 hapa penye mti huu. Wazungu wale mimi niliwaona, hivyo waona nilikuwa nimejitokea matembezini. Nilipofika hapa nikamwambia mzee, pale penye mti pale pana wazungu. Mama anapika chakula, wa baba wamekaa mwenye gari. Sijui huko huko. Tulilala. Asubuhi nikajihimu niende nikawahakikishe wale wazungu. Nikakuta hawapo, natoka hapo na nyoka zikawa zimepotea.
Kwa hiyo inawezekana labda wazungu waliondoka na wale nyoka eti?
Naona eh. Tunahisi hivyo sababu toka hapo mpaka leo hatuzioni.
Na wale nyoka walikuwa wanaonekana kwa wakati gani? Yaani asubuhi, mchana, jioni?
Mchana wanakuwepo. Hata asubuhi ukienda kwenye mtu na waona wanatembea tembea, ila kwa mchana jua likiwaka ndio utakuta wanacheza.
Walikuwa hawana madhara yoyote kwa watu ambao wanaenda?
Hawajawahi kuzuru madhara. Hatujawahi kuona. Kwa kweli ilikuwa tunaenda tu kushangaa. Muangalie nyoka zile zinacheza, zinapigana sijui hivyo hivyo. Kwenye madhara hamna.
Walikuwa ni nyoka wakubwa kiasi gani?
Walikuwa warefu. Hapa na kama kwa wale wa vijana. Wote wane.
Rangi zao labda ni nyoka wa kawaida au ni nyoka wa ajabu?
Rangi zilikuwa kama njano hivi, lakini zinaleta maua mengine mekundu.
Safi sana. Kumbe walikuwa ni nyoka wanafaa kwa ajili ya utalii kabisa.
Naona eh. Ndio maana tulikuwa tunajaa tunakusanyika. Ehe, jamani hizo zimeanza zinapigana. Tunaenda kuziangalia zinavyopigana.
Ilikuwa inapendeza sana kuangalia, wanavutia safi.
Na hata walipotoa wazungu tukasema ila hawa wenzao tulikuwa tunakusanyika hapa
Na vipi kuhusu huo mti? Pia inasemekana kwamba kuna wakati ulikuwa unatoa nyuki, wanakuja nyuki wengi.
Kwa kweli kwenye nyuki sijawahi kuona. Huyo baba yenu aliyelala ndani alikuwa anajipandia, mlikuwa na njiwa mtamba zinakuwa nyingi, ndio alikuwa anajipigia pale anashuka. Kwa nyuki tulikuwa hatujaziona.
Sasa wakati baba yeye anapanda na nyoka wapo, alikuwa hofi labda nyoka wanaweza wakamdhuru?
Walikuwa hawadhuru mtu kabisa. Alikuwa anapanda, atawinda njiwa mtamba, kama atabahatika atapiga, anatoka nazo. Nikiwaona sindasema wamerudi wale wale wa ndugu zetu. Hapo nitasema nini? Kwanza hata walipokata mti tukasema huu mti bwana, naona wale wa zamani ilikuwa labda matambiko yao yako pale. Kwa sisi watoto tuliyekuwa tukiona matambiko tulijua labda za matambiko hizo nyoka.
Haikuwahi kuhusishwa na imani zozote za kishirikina.
Ndivyo walivyosema hizi nyoka kipindi hicho, wanasema hizi nyoka za mzee Mwakadama. Hizi nyoka ameweka mzee Mwakadama, lakini kwa kweli mzee alikufa, zile nyoka hatukumsikia ama hatukuona maajabu penye msiba wake. Amekuja amekufa, mtoto wake alikuwa anakaa nyumba hii. Hatukuona maajabu hayo.
Maajabu niliyekuja kuyaona mimi kuwaona wazungu na kesho nyoka nisizione, ndio nikasema kaka, jamani, hapa mbona wale wazungu wamekuja wamelala penye mti hapa, tena nyoka zimeenda na wenyewe wameenda. Watu wengine wakasema hata basi zitakuwa nao za babu, zilikuwa za wababu zao walikuja kuzichukua.
Huu mtaa kuna miaka walikuwa wanaishi wazungu.
Hasijui si wanasema wazungu walikuwa wanapita pita, lazima waweke vitu kama walivyokujaga nani Ihahi. Ihahi si walikuja wakachinja ng'ombe zao 5, wakasema jamani, tumekuja kuangalia kaburi babu yetu ali nani hapa. Walivyo usiku walivyotoka wanaenda kwenye kaburi, asubuhi wazungu wameenda, wamewaachia wanywage pombe na vyakula walage. Tulisikia maajabu hayo, ndio tukasema, wakasema basi kuna vitu walikuwa wanakuja kuchukua. Wazee wanasema hivyo, kuna vitu vyao walikuja kuvichukua, sababu wazungu kama Ihahi huko walikuwepo. Walikuwa wanaishi
hicho kipindi cha enzi za ukoloni au miaka hivi
za ukoloni, ndio maana wakaita Ihahi. Nasikia mzungu alikuwa anaitwa nani, sijui Ihahi hiyo jina lake hivyo kwa kizungu, sasa hatuelewi. Kule wakakuita Ihahi.